Kisha Bwana Yusufu Diwani akaweka maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwa kumnukuu yule Abu Muadh al-Maghribi, kwa sababu alikuwa akidai kwamba eti anamjibu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo akaweka maneno yake kisha akayafanyia tarjama, akasema hivi, msikilizeni.
Angalia kituko sasa. Anasema iko wapi kauli ya masahaba Abubakar, Umar, Uthman, Ali? Iko wapi ile kauli ya masahaba katika suala zima la kukataa kutafsiri kwa dhahiri yake? Iko wapi hiyo kauli ya masahaba? Wakati huo kasahau yeye kuleta kauli ya masahaba inayosema tafsirini kwa dhahiri.
Tafsirini dhahiri.
Hakuna hiyo kauli, hajaileta.
Kauli hiyo hana.
Ila zipo kauli za masahaba waliakalia kimya haya maneno ambayo tafsiri yake ni dhahiri. Yani tafsiri udhahiri wake ni tashbihi. Wameakalia kimya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Yeye anakuja na kitu cha ajabu kabisa. Ndio Abu Muadh al-Maghribi akatazama, akaja kutazama kwa masahaba na haya yanayosemwa na wahuni wa kisalafi uchwara, akabaini kwamba hapa kuna dini, kuna ulaghai na utapeli wa imani za watu.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Sasa wewe Bwana Yusufu Diwani, muongo ni Sheikh Ibn Uthaymeen au ni wewe Bwana Yusufu Diwani na genge lako? Wewe Bwana Yusufu Diwani asiyejielewa, unachokiongea waropoka tu, toa maneno ya kutoka tu kama kutoka usingizini hivi, hujui unachokizungumza. Kwanza inatakiwa ufahamu wewe Yusufu Diwani kwamba wewe hapo manzila yako uliyokuwa nayo hulingani hata na thamani ya kiatu cha Imamu Darimi wala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wala Sheikh Ibn Uthaymeen wala yeyote katika wanazuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hulingani hata na thamani ya jasho lao lililowatoka wakiitumikia dini hii ya Uislamu. Kwa hiyo inatakiwa uwe na adabu na uache suul adab, adabu mbaya uliyokuwa nayo dhidi ya wanachuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, sababu hulingani na thamani hata ya viatu vyao. Halafu aleta mchezo katika jambo la dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wakunyamazie kimya ukizungumza bwana mkubwa wewe, kwa sababu tu una mvi, basi watu wasizungumze. Shika adabu yako katika jambo la dini.